Leo ni siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 11, siku ya Jumatano tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameongoza mamia ya waombolezaji kuaga mwili wa marehemu Mzee XAVERY Pinda ambaye ni baba mzazi wa Waziri Mkuu Mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda. Taarifa kutoka Dodoma inasomwa kwako na Godfrey Kusolwa.
Mzee XAVERY alifariki dunia Novemba 27 mwaka huu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma alikokuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Akizungumza wakati wa kuaga mwili huo nyumbani kwa Pinda kijijini Zuzu, manispaa ya Dodoma, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa pole kwa wanafamilia na kuomba waendelee kumwombea marehemu apumzike mahala pema peponi.
Msiba huu ni wetu sote, kwa sababu marehemu ndio mzazi wako wewe ambaye umekuwa mtumishi kwenye serikali hii kwa nafasi ya juu.
Naye Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema marehemu Mzee XAVERY alikuwa mwema na alikuwa na upendo kwa watu wote.
Alionyesha upendo mkubwa, alitambua ugumu wa kazi ambazo mimi na mwanawe tulikuwa tunazifanya za uongozi wa taifa, akatupa pole nyingi.
Kwa upande wake, Mzee Pinda amewashukuru viongozi wa serikali, vyama vya siasa na wananchi kwa kutenga muda wao na kwenda kumfariji kufuatia msiba huo mzito.
Nafarijika, lakini kupitia kwenu namshukuru Mungu tena na tena kwa kumjalia mzee huyu haya yote.
Mzee XAVERY anatarajiwa kuzikwa kesho katika kijiji cha Kibaoni, wilaya Mlele, mkoani Katavi. Marehemu ameacha mjane, watoto 8, wajukuu 54 na vitukuu 40. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.